Karibu sana muungano mwenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa John Lupokela. Utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao bana, kutoka nje kuzungumza na wadau mbalimbali kwenye vijiwe mbalimbali, na leo ndivyo hivi kama ambavyo unashuhudia. Karibu sana. Asante pia studio bwana kwa kunikaribisha. Na mwenyekiti, kwa sababu kwanza nikuombe radhi bwana, mambo kidogo si unajua tena mambo ya mzungu wakati mwingine kidogo lazima kwa hivyo tutatumia wakati huo uliokuwepo mambo yaende sawa bin sawia.
Sawa, najua ni kweli mambo ya mzungu. Sawa sawa, haina shida.
Ukaribisho wako mwenyekiti.
Nikukaribishe Lupokelo wa kipindi chetu cha magazeti.
Ndio.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Raha Square na wajumbe wa Raha Square. Karibuni sana.
Asante sana. Bwana, mambo ni mengi sana na bunge linaendelea, na katika kuendelea kwa bunge hapa Kariakoo, katika kipindi ambacho mimi nilikuwepo wiki iliyopita kama sikosei, wakati tunawekewa haya mambo,
Sawa sawa sawa.
madam pale aliwasilisha jambo, na moja jambo alikuwa ameliwasilisha akasema, na mimi bungeni nikiwezekana nifikiriwe nikawakilisha wafanyabiashara, tunataka tuwe na mwakilishi bungeni.
Sawa sawa. Bungeni. Sawa
Sasa bunge Nusrat Hanje amewasemea wafanyabiashara, sawa bwana, na moja kitu ambacho amewasemea ni kuhusiana na wageni kukithiri Kariakoo, lakini pia nchini unakuta wageni hawa raia wa kigeni imefika sehemu mpaka wanakwenda majumbani wakiwa na magari kuuza vyombo na vitu vingine.
sawa. Ni kweli, ni kweli.
Sasa nikasema nianzie hapa hapa. Mama juzi alizungumza hii, kama wafanyabiashara mnaibeba kwa namna gani mnaposikia wabunge wanawazungumza na mnapata watu wanawasemea kama vile?
Sawa.
Mwenyekiti, karibu, anza kuchokoza.
Kwanza tunashukuru kwa sisi kwa sababu hoja tuliibua sisi wenyewe, wabunge wanatuzungumzia, lakini tunachowashukuru wabunge na sisi kama Raha Square tumeibua hoja. Kwa hiyo ni sisi serikali yetu, kwa sababu baada ya kugundua hoja na hao Wachina hao wapo, sisi tunachoomba serikali wa hiki kitu wafuatilie na kifanyiwe kazi.
Okay. Kwa hiyo wewe unashukuru sana, lakini moja kitu ambacho akizungumza anasema bwana, kuna mawinga sasa hivi ambao ni raia wa kigeni. Sasa kuna mwingine mawinga afahamu na sijui lina uhalisia kiasi gani, nikatamani nifahamu mwenyekiti wa kijiwe cha Raha Square.
Mawinga ndio wanakuwa wanafanya shughuli za nani. Kwa mfano kama Wachina wakishaleta kontena, kisheria Mchina akileta kontena akipeleka godown, sisi wa Tanzania ndio inatakiwa tuwe mawinga, tuwe tunachukua mzigo godown tunasambaza kwa wananchi wetu wafanyabiashara. Lakini unakuta baadhi ya hawa wageni wanaleta hivyo bidhaa alafu baadaye na wao ndio wanajikuta wanakuwa mawinga. Hiyo sasa hii swala hilo ndio tunakataa kabisa.
Okay. Sasa natamani mama pale ambaye aligusia hii issue ya madamu wangu kuhusiana na ile issue ya kuwa na mwakilishi bungeni.
Nipo.
Wewe sasa unaichukua kwa namna gani, kama vile sasa mnapata uwakilishi wanawasemea na vitu kama vile, wewe ulisema issue ya kusemewa.
Mimi naomba nisimame. Naonekanaje?
Bwana mama anataka aonekane, wewe muache tu. Hata akisimama wewe muache, simama tu.
Mama Samia hawezi.
Ruksa. Karibu mamangu.
Mama mtangazaji, hii hoja kwanza nimshukuru mdogo wangu Mheshimiwa Hanje Nusrat kwa kuiongelea kwamba hiyo issue kweli ipo, lakini tunashukuru pia rais wetu na waziri wameunda tume ambayo tayari imeanza kushughulikia issue ya wale wageni ambao wanafanya uwinga na umachinga kwenye soko letu, kwa sababu hata ukienda China leo hii hukuti wa machinga wa kwetu wa kule China. Lake ikiwezekana basi wakija wao 200 wa kwetu waende 200, kitu hakiwezekani kufanya hivyo. Na lingine Mheshimiwa Hanje umetusemea, lakini mimi kama Juliana kwenye kijiwe cha Raha hapa nishaongea kwamba tunaomba serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia alione kwamba katika viti vyake 10 agae baadhi ya viti kwa wafanyabiashara, kama kimoja Zanzibar, kama kimoja Dar es Salaam, Tanzania bara. Huku bara ndakuwa mimi Juliana nimeshamuomba muda mrefu kwamba naomba kuwa mbunge wa viti maalum kuwakilisha wafanyabiashara wa Tanzania kupitia Kariakoo.
Sawa. Mzee yuko hapa kiongozi wangu. Tafsida, karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji, wanakijiwe wenzangu, habari ya asubuhi na Watanzania kwa ujumla. Kwa majina anaitwa Uroki Ombeni AC.
Hili swala la wamachinga wafanyabiashara wamachinga wa kigeni au wapiga winga, wafanyabiashara walishalizungumza kwa kina na mapana, na mwenyekiti wetu akalipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akachukua hatua kumwagiza waziri wake wa viwanda na biashara ndugu yetu Jafo Suleiman Jafo aunde tume ya kuchunguza hizo kero za wafanyabiashara, na tayari tume ilishachunguza na watu wote wameitwa kama wadau kwenda kutoa maoni yao, na sasa hivi tunasubiria nini kifanyike. Kwa hiyo anaturudisha nyuma. Sasa tuongee nini wakati ushatoa maoni yetu?
Anawarudisha nyuma.
Anaturudisha nyuma, yeye atafuta kiki tu.
Lakini kitendo cha kuwasemea pia, na hapa iliibuka hoja kwamba tupate mwakilishi wetu. Hili nalo hamuoni kama ni sehemu njema na jema kuwasemea wa Kariakoo?
Ni sahihi ndugu mtangazaji, kwani huyo mbunge anatusemea hizi kero amezisikia juzi Jumatano ndo azisemee bungeni? Hizi si zilikuwepo? Kwani ndo ameingia bungeni ana wiki moja bungeni, tuseme ndo amepata nafasi ya kutoa kero na changamoto za wafanyabiashara? Hilo mimi sioni kama ni hoja, kwa sababu hoja yenyewe ishazungumzwa na imepita. Ili swala la wakilishi,
Hebu tujikite kwenye uwakilishi wa wafanyabiashara bungeni.
la viti maalumu 10 vya Mheshimiwa Rais. Ukipelekwa pale kama mfanyabiashara inabidi ufate yale ambayo tunayapinga. Kwani tunayapinga si ya serikali? Kwamba serikali tufanyie hivi na hivi, inavyokwenda si sawa. Kwa hiyo ukienda pale kama mwakilishi wa wafanyabiashara, aliyekuteua ndio utakayefuata mambo yake. Kwa hiyo utakuwa tena na nafasi ya kuwakilisha mawazo ya wafanyabiashara. Naomba kuwasilisha.
Sawa. Wadau, kuna mdau mwenzetu aliwasilisha swala la sisi kuwa na uwakilishi wetu.
Bunge.
Yaani bungeni. Ukiachana tunaendelea na huku. Ukiachana sijui wabunge na nini, kuwa na mwakilishi wetu sisi bwana, labda kutoka Kariakoo huyu hapa anafahamika. Ili tunalitazamaje? Ndugu yangu, unaanzia pale. Haya. Bwana katibu, jiandae bwana.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Sisi tunataka mwakilishi anayebeba mambo yetu kwa ujumla wake.
Haina shida. Ehe.
Huyu anayeokota sehemu ndogo anaisemea, alafu kesho yale mengi anayafunika. Wafanyabiashara na matatizo mengi wamesema muda mrefu, wamelalamika kwa mambo mengi sana, hata kodi zenyewe, hata namna ya huduma.
Fact.
Unaona ukitembea hata huku tunakanyaga mavi, hawa wanaokaa kule posta hawajua kuja huku. Sasa mazingira kama haya ni vitu vingi sana mfanyabiashara anaumizwa navyo. Sasa ukisema tu kwa sababu amesemea swala la Wachina, na Wachina wenyewe mfumo wake unajulikana kwamba Wachina wanasapotiwa na mfumo, ndio maana wakowepo kwa wingi. Ili swala la Kariakoo, Kariakoo ni tunasema eneo dogo kwa namna Mchina alivyokaba maeneo mengi. Eneo la Kariakoo Mchina amekuja kumwezesha mfanyabiashara wa Kariakoo, kwa wale ambao wanajua namna Mchina anavyonufaisha. Hata ukienda hapo na Rung'ombe watakuambia. Lakini kuna maeneo ambayo tunaona Mchina anaumiza zaidi kuliko unavyofikiria. Unafikiria kufanya machinga Kariakoo, Mchina anakusanya hela kwenye ile kamari ya kodokodo ile. Hiyo hela anachukua ni nyingi kuliko hata hii hela anakuja kuchukua hapa Kariakoo, na anachukua bure kabisa.
Sawa.
Lakini pointi ya msingi, tunataka sisi tuwe na mwakilishi kutoka Kariakoo aliyebeba matatizo yetu kwa umoja wake, kwa ujumla wake, bila kujali sio
Si wapo wabunge? Mna wabunge pale.
Sisi hatutaki mbunge anayetoka jimbo, kwa sababu mbunge anayetoka jimbo maanake ana mambo mengi ya kufanya, inawezekana hata ya kwetu asiyajue.
Mna mawaziri.
Tunataka mbunge ambaye anatokana na sisi wafanyabiashara, ambaye atakwenda kuyasemea matatizo yetu na anayafahamu matatizo yetu, kama alivyoomba dada yetu hapa kwamba kwa nini tusimpeleke hata bungeni yeye akabeba ya kwetu tu kwenda kuyasemea pale. Matatizo yetu hapa Kariakoo ni mengi, na hata mbunge inawezekana akawa anayaona na kufumbia macho. Nani asiona barabara za Kariakoo? Kwani tuna mbunge miaka mingapi?
Ila kweli. Kweli hiyo kwenye barabara na mimi nakubali.
Sasa nani asiyeona matatizo ya wafanyabiashara, mambo ya service levy? Nani asiyeona TRA ilivyonyanyasa wafanyabiashara hapa mpaka tunagoma? Kwani mbunge hakuwepo? Mbunge ana miaka 20 na kitu hapa. Hakuona kwamba wafanyabiashara ananyanyasika? Leo unajua kusema tuna mbunge, mbunge ametusaidia nini? Hata kama ni kutusaidia ni pipi tu anatupa, lakini mambo ya msingi bado hajazingatia yale mahitaji ya msingi ya wafanyabiashara kuimarisha biashara zetu.
Sawa.
Nisiendelee zaidi mtangazaji, nashukuru.
Asante sana. Kuna mdau anataka kuongea pale. Sawa. Ndugu yangu na wewe unataka kuongea. Haya, alafu mchungaji pale. Karibu katibu.
Asante sana ndugu mwandishi. Sawa.
Katibu, ukianza jina lako hapo, katibu wetu.
Okay, naitwa Dismas Nyinda, katibu wa Raha Square. Kwanza kabisa ni shukuru mbunge ambaye Amewasilisha hoja yetu ya wafanyabiashara ambayo ni kero yetu kubwa kule bungeni. Nadhani mojawapo ya kazi ya mbunge ni kumsemea mwananchi, raia wake. Hiyo ni kazi yake, ukiachilia kutunga sheria na mambo mengine, lakini yeye ndio mwakilishi wa mwananchi. Hii kero ya wageni katika soko letu imekuwa sasa ni ishu kubwa sana, na imefikia sehemu ambapo inabidi sasa kama wafanyabiashara tuamue sisi kitu gani cha kufanya sasa. Manake wale ambao wanatutetea sisi na sheria zimewekwa kila kitu, lakini hakuna kinachoendelea. Hii ishu ukienda kwenye maofisi au ukienda kwenye masoko makubwa sasa hivi Wachina wametawala kila kitu. Hatuwezi kushindana nayo kwenye bei. Mchina anafikia sehemu bidhaa anauzwa mpaka shilingi 3,000. Wewe raia utawezaje kushindana na huyo mtu bei? Mchina ana kiwanda China, anakuja hapa anaweka tena duka, anauza vipuri vya hivyo vifaa ambavyo anatengeneza yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba serikali ilinde raia wake. Hicho ndo kilio chetu. Vinginevyo tutaangalia sasa nini cha kufanya kama wao watashindwa, kama wao ndo wasemaji wetu, kama watashindwa kututetea sisi tutaangalia sasa kitu gani kifanyike kama sisi. Asante.
Haya bwana katibu, au ndio ile tutakutana kwenye uchaguzi. Mchungaji, busara zako tafadhali. Lakini tafsida.
Naitwa Sevi Godfrey. Nianze tu kwa kusema kwamba huwa
Endelea huku naongea.
wabunge ni wajibu wao kabisa kuzungumzia kitengo cha biashara kwa kina. Sasa tatizo hapa linakuwa ni kwamba Tanzania tangu zamani imejengwa katika mfumo ambao inaitwa ni nchi ya wakulima na wafanyakazi. Kauli mbiu nyingi zimetumika tangu serikali ya kwanza ya Tanzania ni kuangalia swala la wakulima. Na tumekuwa na kauli mbiu mbalimbali, kilimo cha kufa na kupona, kilimo kwanza, ziko nyingi, lakini zinazohusiana na namna ya kuinua biashara hakujawahi kuwepo na kauli mbiu yoyote inayoonesha kwamba Tanzania inavyonufaika na wafanyabiashara.
Okay.
Kuna kauli pia zinazochagiza yani wafanyabiashara kuimarishwa au kuweka hiyo kauli mbiu iamshe watu. Sasa kimsingi tunapoona bunge biashara zimefikia hapa zilipo, tunalalamika wageni na mambo mengine ambayo yanapungua katika mifumo ya wafanyabiashara. Ni bunge limeshindwa kufanya wajibu katika eneo hilo. Na mimi nisingesema kwamba tutamani kupata mbunge ambaye ni mwakilishi wa wafanyabiashara, kwa sababu kimsingi ukienda kusoma majina yale ya wabunge kwenye zile fomu walizojaza, walipoulizwa kazi yako ni nini, utakuta asilimia kubwa walisema ni wafanyabiashara. Bila shaka, sina shaka na hilo. Mimi nachoona ni kwamba
Nakubaliana na wewe kwenye hilo bwana mchungaji.
Amina, Tanzania kama taifa linatakiwa liunde taasisi ya kibiashara yenye uwezo mkubwa wa kuchunguza, yani iwe kama ya kipelelezi, kupeleleza mfumo wa ndani na wa nje, kwamba biashara zetu zinaenda katika mfumo ambao unaoana na zile mataifa mengine yanayofanya biashara pia duniani. Kwa mfano, hapa tunalalamika kuna wageni wanakuja wanafanya umachinga. Je, tuna taasisi yoyote iliwahi kwenda katika nchi ile yoyote ambayo inaleta wafanyabiashara wake hapa kuja kufanya umachinga, wakaona kama kuna fursa ya Mtanzania kufanya umachinga kule? Kwa hiyo kitu tunachokihitaji ni kwamba tunahitaji taasisi madhubuti inayotambulika kabisa, yenye mbinu zote za kibiashara, za kiupelelezi na za kukuza mitaji ya wafanyabiashara.
Okay.
Hilo ndio linaweza likatusaidia na nchi inaweza ikaenda mbali sana, kwa sababu kimsingi uchumi wa taifa unajengwa na wafanyabiashara.
Mchungaji umo umo utaharibu.
Naam, ubarikiwe.
Umo umo mchungaji. Haya, yani mpaka umeona mimi mwenyewe nimekubali hapo ulipomalizia hapo mchungaji hapo. Huko ukiendelea utaharibu. Mimi naomba nichukue hiyo kama ilivyo, na mimi pia naona hicho inaweza ikawa suluhisho muhimu sana. Sasa hebu tuachane na hilo. Ingawaje nitamani niulize vitu Ila sasa naona muda wangu na wenyewe sio rafiki, acha tuangalie taarifa nyinginezo. Bwana Siri Moshi Njombe kuibuka vinara usafi wa mazingira. Nilikuwa naangalia wizara ikitoa mikoa, wilaya zilizofanya vizuri, shule na vitu kama hivyo, wizara ya afya. Sasa nikawa najiuliza, Dar es Salaam tumeshindwa kuifanya kuwa safi, mwenyekiti? Mbona tunapigwa chapuo yani maeneo mengine nini? Yani sisi tunashindwa kuwa wasafi sisi huku Dar es Salaam.
Sisi Dar es Salaam hususan Kariakoo, nafikiri hata kama wanatoa max sisi tunaweza tukawa mwisho, kwa sababu na sisi miundombinu tumekuwa tukiipigia kelele. Kwa hiyo sisi sijui tufanye mfumo gani, lakini serikali wakiamua kitu na sisi tunaweza tukaingia kwenye rekodi, lakini kwa mazingira haya ambayo tunaendelea kwenye, kwa sababu ndio maana tunasema miundombinu mibovu Kariakoo, na serikali wanaona kule wenzetu waende, sijajua kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa, miundombinu ni mibovu, sijajua.
Hapa Kariakoo hapa.
Na miundombinu ya hapa Kariakoo tumekuwa kila siku ukija tunalalamikia miundombinu.
Yaani
Sasa serikali na sisi tunatamani na sisi tuingie kwenye mfumo huo wa usafi wa mazingira, lakini Kariakoo sijajua. Serikali wakiamua tunaweza tukaingia, lakini wakiendelea kunyamaza tuna sisi tutaendelea kuwa wa mwisho watu wa Dar es Salaam.
Hebu nimsikie ndugu yangu. Naona nataka nakuletea. Pale Arusha ukitupa takataka tu, watu hawa hapa hawa. Ni raia, wananchi wamekuwa kwanza kutunza jiji lao. Tunakwama wapi sisi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri si Arusha, ni Moshi. Moshi pale wana sifa na Moshi pale wana sifa moja kubwa.
Moshi.
Kwanza ile population, wale watu ni wachache. Ule mji una watu wachache. Alafu vile vile mimi nimeishi Moshi kama miaka 3. Moshi mjini pale. Ni kwamba ikifika saa 12 jioni watoto washaenda milimani, washapanda Kibosho, wamepanda Machame, panda Marangu, wamepanda Rombo, wameenda zao Same na Mwanga. Kwa hiyo unakuta ni vijana wachache wamebaki mjini. Kwa hiyo namna ya kuwadhibiti inakuwa rahisi.
Rais.
Na vile vile ile kujijengea tabia ya usafi. Kwa hiyo na maana ile tabia ya usafi iko ndani ya mioyo yao, na kamji kale miundombinu yake ni mizuri.
Mioyo yao kadogo.
Kama mtaa wa Rengua kuna ofisi nyingi za serikali, kuna mambo mengi, kuna miti mingi. Sasa huwezi kumpea na Dar es Salaam, wala huwezi kumhukumu mtu wa kiongozi wa Dar es Salaam kwamba afanye kazi. Hapo watu wanaingia kila kukicha, basi zinaingia, hatuwezi kutoboa.
Kwa hiyo hatutoboi.
Hebu ndugu mtangazaji, angalia tu tulivyokaa, angalia tulivyokaa hapa hivi. Pale Moshi ukuta watu wengi hivi ni pale soko la juu na soko la chini. Hakuna watu wengi unaweza kuwakuta mara moja pale Moshi mjini kama hao. Na watu wengi wanaokwenda Moshi mjini ni kwenda kupata bidhaa, na wakienda wanaogaga kwa sababu wanaenda mjini. Amevaa ameulamba kweli kweli, wakitoka huko vijijini amevaa vizuri, anaenda mjini.
Basi sawa.
Kwa hiyo anajilinda sana na asichafue wala asichafuke. Hapo watu wanatoka makwao wamevaa, si hata wamevaje mwenyekiti. Asante sana ndugu mtangazaji.
Bwana ndugu yangu wasemaje? Yaani kwamba kwa sababu Moshi wako wachache, sisi Dar es Salaam kama hivi tulizike kuishi na takataka.
Mimi nianze na swala la mkoa wa Moshi. Ukiangalia mkoa wa Moshi yao ni kwa sababu tu ya kwamba pamekuwa pasafi, kwa sababu watu wa pale kwanza wenyewe kwa wenyewe ni askari.
Wenye Moshi yao sasa.
Ukitupa kipisi cha sigara mwenzako anakukamata. Si kwamba mpaka aliyetengwa kwa ajili ya kukamata aliyetupa taka ovyo. Hilo la kwanza. La pili, tukija Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, tunaposema Dar es Salaam ni chafu, mimi kwa akili yangu ni city center ambayo tukichukulia anzia Magomeni mpaka tunapoenda Dumbukia pale Posta. Ni kwa sababu gani?
Mjini kati hapo.
Mimi nimeona miundombinu ya maji taka waliobuni walibuni kwa uchache sana. Ukiangalia nyumba zote hizi, mfano hapa Kariakoo tulipo, hakuna nyumba hata moja ambayo inayotegemea shimo lake la maji taka. Lakini ukitoka nje ya hii Kariakoo, ukienda Manzese wapi huko wapi, wanatumia makaro yale ambayo baada ya muda mwenyewe mwenye nyumba akiona limejaa anaenda chukua gari ya kuvuta
Anafungulia.
Taka ile.
Mheshimiwa mtangazaji.
Maji taka si ile yale
Lakini sasa kwa hizi nyumba zote za hapa mjini zinatumia hii miundombinu ya chini ambayo mimi kwa akili yangu naona imeelemewa kiasi kwamba, mtangazaji, ukienda pale maji yanakotokea maji taka, ungetamani utengenezwe mto kama mto Msimbazi ndio utakaoweza kubeba haya maji taka ya haya maeneo. Kwa hiyo hata kwa wakati unapoona haya machemba yamefurika ni kwa sababu tu sio kwamba yameziba, ni kuzidiwa zile njia zake. Kuna kipindi Wachina walipita wakiwa wanatoboa mtaa huu kwenda pale kwenda hivi.
Wanaiunganisha yani.
Ukiangalia zile bomba walizotumia ni ndogo sana, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ukiangalia ni ghorofa ngapi tunazo hapa sasa hivi,
Ziko nyingi.
ni watu wangapi, maji yanayotumika ni mengi sana kiasi kwamba hizi njia zake hazijaweza kuhimili maji yote yale maji taka. Kwa hiyo mimi ninachoishauri serikali kupitia, nafikiri hili swala linazungumzwa zaidi na wakurugenzi wa halmashauri, madiwani, waangalie namna mpya ya hizi njia za maji taka.
Uhifadhi wa
Ni hayo tu mheshimiwa mtangazaji.
Bwana nitaka nifunge lakini sasa mchungaji bwana, mchungaji wadau bwana, hebu ngoja mama kidogo kidogo. Mama ulitaka naye kidogo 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 sana jamani.
Asante ndugu mtangazaji. Swala la usafi Dar es Salaam ni gumu kidogo, lakini linawezekana. Serikali ikiamua inawezekana. Kipindi nafika Rais Obama hapa, mji ulikuwa ni msafi, hakuna hata inzi.
Pigwa deki. Pigwa deki.
Sijui ilikuwa ameweka dawa gani, hakuna inzi, hakuna mbu. Sasa mbona wanaweza? Hebu wajaribu kama vile, alafu kiwe ni chanzo kingine cha mapato. Mimi nafikiri iwe hivyo.
Safi sana mama bwana Enza anakuja, mimi nakumbuka. Ilikuwa hatari eh?
Asante mwandishi, mimi huwa napenda mara nyingine kuuliza swali. Uchafu ni nini?
Yaani unataka kuniuliza mimi sasa?
Ndio mwandishi, uchafu ni nini?
Bwana mchungaji bwana.
Maana mtu mwingine amezungumzia tofauti baina ya Dar es Salaam na Moshi kwamba wingi wa watu na uchache wa watu. Yaani hili jiji sio chafu. Hili jiji liko kiholela. Ukizungumzia uchafu hapa huwezi kuuona kwa sababu kimsingi kwa lugha ya uchafu ya yote unayoona ni uchafu. Uchafu ni kitu kilichokaa bila utaratibu wake.
Ni kweli hiyo nakubaliana na wewe.
Kama hapa kinapaswa kikae hiki kikawekwa kingine.
Nakubaliana na wewe.
Hata ukienda airport ukiweka begi lako mahali ambapo sio sahihi ni uchafu linazolewa.
Sio sehemu yake ni uchafu. Ni kweli.
Kuna uchafu voice pollution, air pollution, uchafu wa masauti, uchafu wa hewa.
Yes, ni kweli.
Sasa uchafu Dar es Salaam ukileta msomi ya kutafsiria hapa kuna uchafu atashindwa kutafsiri kwa sababu hapa sio uchafu, hapa pako kiholela. Ukiondoa huu holela ndio unaweza kuzungumzia uchafu. Kwa nafikiri serikali ifanye mpango mzuri wa kuweka huu mji kwanza, kuondoa uholela.
Sawa.
Mji ukae kimpangilio, ndipo sasa tunaweza tukadhibiti uchafu, kwa sababu kuna majiji makubwa yenye watu wengi kuliko Dar es Salaam, lakini ni masafi sana.
Na ni kweli. Kabisa.
Unatamani kabisa ukiingia unaona ni masafi, hakuna vumbi, hakuna chochote. Sasa hapa
Mchungaji utaharibu.
uholela.
Sasa mtumishi mpe katibu. Mtumishi, ulipolala leo, ulipoamkia leo. Amkia siku zote. Karibu katibu.
Nimepunguza hasira kidogo.
Karibu sana katibu bwana.
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi kwanza nisungumzie kwanza kwa nini Moshi imekuwa safi.
Okay.
Umeona? Yaani
Ndugu yangu natokea Moshi wewe. Najua.
siri ya mkoa nini, siri ya Moshi kuwa safi ni utamaduni wa usafi ambao wamejijengea kuanzia enzi. Yaani wale usafi wanajifunza kuanzia wakiwa majumbani, wakiwa maeneo yao ya nyumbani. Ishu nyingine ni sheria na utekelezaji. Halmashauri ya Moshi inazingatia zile sheria za usafi. Yaani ilitakiwa halmashauri nyingine ziende zikajifunze katika halmashauri ile. Ilifikia mahali hata vocha ukikwangua, ukitupa chini unakamatwa. Ule mji ulikuwa msafi mpaka mwenyewe unavyotembea. Yaani ukichukua vocha ukikwangua unaiweka mfukoni. Zile ni sheria za halmashauri zinafanywaje, zinazingatiwa. Pia kuna elimu ya usafi. Wenzetu wanatoa elimu makanisani, msikitini, mashuleni, umeona. Lakini tunashangaa kwa wenzetu kama hili jiji sasa inakuwa ni sivyo.
Dar es Salaam kuwa safi ni ngumu mno kwa sababu zile zile sheria ambazo zimewekwa hawazifuati.
Kweli.
Ukiangalia sheria zipo, halmashauri ipo, lakini unashangaa kwanza wao wenyewe wameshindwa kuzingatia tu ule usafi, tuseme tu maji taka.
Zipo kweli. Hawazifuati.
Yaani ukiangalia mitaro yote imeziba. Kwa hiyo wao wenyewe wangeanza kwenye yale majukumu makubwa kabla ya kufikia raia sisi. Yale majukumu makubwa. Sasa hivi kinyesha mvua kidogo tu utaona kila sehemu kumebadilika. Hali ni mbaya, mitaro haiendi, mitaro imeziba, halmashauri haifanyi kazi yake vizuri. Kwa nadhani lipo la kujifunza, lakini tuanzie kwanza sheria zetu zitekelezwe.
Safi sana katibu. Aisee jamani, jipigieni makofi ndugu zangu katika imani. John Lupokela, tulikuwa katika kijiwe cha Raha Square. Kiukweli mimi nashukuru sana wadau kwa michango mizuri, na umekuwa ukisikia tukisifia kijiwe cha Raha Square sio kwa namna nyingine.